Siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 mchana na usiku. Watu ukienda chooni usiku unaenda kunywa maji ukijua kufunga. Endelea.
Amen.
Ehe.
Mwisho akaona njaa.
Baadaye akaona njaa.
Mjaribu akamjia akamwambia.
Kisirani, manuksi.
Amen.
Kabwela, Kingwendu, Kamunda, ni kibunda ama ni kibunda. Kamunda ama ni vinaitwaje vile? Ni shetani. Kibwengo. Kibwengo alafu vimunda. Jamaa akafatwa huko. Imagine ametoka kufunga mpaka anasikia njaa. Shetani anajua kile unachokiwaza wewe.
Ndio.
Eh? Sasa alimfuata wakati akiwa na njaa, mbona hakumfuata na mambo mengine? Na wewe sasa zingine unaweza ona unafunga kwa sababu nyumbani hakuna hata unga. Na ukapata tu jamaa hapo njiani. Ukasema mfungo wangu umejibiwa. Wewe unaona mfungo umejibiwa ama ndio umenaswa? Kadada kanaweza toka kuhubiri kama vile ambavyo huyu ametoka hapa kuhubiri, akawa anaomba Mungu nipiganie ndoa. Kumbe shetani anataka kuua kile ambacho kiko ndani yako. Akapatikana hapo. Na akapatikana na Bwana Yesu asifiwe nzuri sana. Unakaa wewe ni mtumishi wa Mungu. Baba, haleluya. Mjaribu anakuja na kila style. Kitu kitakachokupa kumshinda yule ni ufahamu wa rohoni ambao Bwana akiwa ndani yako atakuepusha na kila uovu wote wa shetani. Amen.
Amen.
Hebu endelea.
Mjaribu akamjia akamwambia.
Mjaribu akaja hapo. Tena mjaribu akija anaongea na wewe. Akafukuzwa, wakabakishwa shule, wako wakafukuzwa. Hujakosana na bosi ukafutwa kazi. Wewe unaacha kanisa. Ukachanga hapo kanisani na ndo ukawa hakuna. Kile ukigonga mlango ufunguliwi. Endelea.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, sasa ile umeokoka mpaka unajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Umeokoka mpaka kanisani umetoka machozi. Ukisikia siri ya unacheza wewe. Unafikiri shetani anaogopa machozi? Kama kumwogopa Yesu tunayemtegemea. Utachagua mapasta kama utakuwa na ufahamu. Utachagua makanisa kama utakuwa na ufahamu. Hata fadhali mara kumi mwambie Mungu niongoze kwa kanisa nitakaloenda. Maana wewe hujui kuangalia, Yesu anajua kuangalia.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Endelea.
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ni amuru kwamba mawe haya Sasa tungekuwa tuna mshirika mmoja hapa JERUSALEM, tuseme Mama Jane na Monica, vile ambavyo tunawaamini ni wa mama wetu maombi pamoja na Pastor Veronica. Ehe. Ametoka kufunga siku 40. Utamwambia nini? Kwanza anashindwa, wewe ushawahi funga siku 40? Na sasa hiyo anakwambia hakuna kitu kinashinda Mungu. Hii glasi naibadilisha hii inakuwa mtu. Halo. Halo. Siku 40. Wewe ungeenda kila boma. Unaenda hapa ni kuna uchawi. Eh? Yaani utatembea ukijisikia.
Sijui yani, hebu fanya siku moja ufunge siku 40. Alafu utokezee tu mjaribu. Utajaribu hata kumnyoshea kidole. Kuna vitu vingine msiwe na haraka wa kuviombea. Niliwaambia story ya Daudi jana kwamba Daudi alipokuwa ameua Goliati na anatafutwa, akafika mahali akajifanya zezeta. Na si kwamba alikuwa hajaua Goliati, alikuwa ameua Goliati. Lakini alipofika mahali alijifanya mwendo wazimu ili apite. Sasa wewe ungekuwa ni wewe ungejifanya mwendo wazimu? Mimi nimeua Goliati, nani atanizuia? Utakufa siku si zako. Amen. Maliza.
Amen.
Ehe.
Naye akajibu akasema, imeandikwa.
Naye akajibu akasema, Ushaona? Kitu simple. Mtu unajua nilisema kanisani watu wengi makanisa wanakosa ufahamu kwa sababu hawataki neno la Bwana na hawataki kuambiwa. Kilichojaa ndani yao ni kiburi. Kiburi. Yaani ukipata mtu amejua kuomba, huwezi kumwambia neno la Mungu. Na shetani naye hajali maombi. Anachokiogopa ni karama ya rohoni ambalo ni neno la Mungu. Shetani anaogopa neno la Mungu sana. Sikufichi, aogope yale maombi unaomba. Mimi kuna siku nilikuja nikamwambia maombi hayana nguvu, bali kile kinachoomba ndio kinatakikana kiwe na nguvu. Kwani madevolesi basi wanaomba? Mapepo si wanaomba? Lakini kupatikane mtu ambaye ni tofauti na huyo wa devolution. Utakuta huyu devolution akichomeka na huyu ambaye anaomba kwa sababu kuna kitu mwanzo amekitii ndani ya moyo wake. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani ukimpenda huyu Mungu utafata kile ambacho anakuagiza, naye anakaa ndani yako. Akikaa ndani yako, lolote utakalolitamka ndilo litakalo kuwa.
Amen.
Anasema mkinipenda na kuzishika sheria zangu, omba lolote utakalo nalo litafanyika. Unapenda maombi, hakuna utaomba. Amen.
Amen.
Maliza. Naongea kwa niaba ya ndugu yangu ambaye mke wake hakuchoka.
Yes.
Aliambiwa ana kelele lakini aliendelea.
Amen.
Sasa ukiona mtu anakuja anafika wakati anakwambia ni mimi ni basi, nimeombewa sana hapa kanisani, basi kamekamatwa. Hata mahali pa wajua huwa vinaenda na vipele pele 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 pele. Yesu atakukaribisha vizuri, njoo. Alafu kuna yule ex wako uliachana naye sasa. Ataendelea kukupigia simu ili akuharibie ndoa yako wewe na Yesu. Shetani ni ex. Na uliachana naye, umekuja huyu. Kwani si ndoa zingine ambazo umezipata hizi na tu mnaharibiwa na wale wanaopiga simu ovyo ovyo usiku. Wewe mbona namba yako bado umeisema? Kwa hiyo kuna namba za shetani. Tabia za shetani bado uko nazo. Hizo ndio namba zake. Eh? Mtu akibonyeza sufuru kwa maombi, kwa pombe mara mgoka. Hebu nione ugoro kidogo. Halo? Kamwili kana kuwasha. Umbea ndio huo. Mpaka isipatikane zile harufu zote 10, 0 7 0 sijui ngapi. Zote uko nazo. Je, kuuliza mtu unajua namba yake? Sijui, unajua namba yake? Sijui. Basi nilisikia fulani amekufa. Hebu acha nimpigie.
Amen.
Endelee.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Imeandikwa. Yes. Nikauliza swali, ni siku ngapi umelala na njaa? Ulikufa? Unaishi kwa neno la nani?
La Mungu.
Unajua Mungu vile alivyokutamkia kwamba hii siku ya leo hautakufa, hautakufa hata ukirogwa leo.
Amen.
Wewe unaona unaishi kwa ile chakula umekula jana. Wewe hujui kuna wenzako wamekufa na sasa hivi wameshiba. Na mtu anapelekwa kaburini ameshiba. Amekula asubuhi vizuri na ameshiba na anaenda kaburini. Na wewe unateseka na bado unaishi. Unafikiri ni kinywa cha nani kinachokufanya uishi? Kuna mtu akikula breakfast, lunch, hata hujui vile inapita. Hiyo jioni nayo ni Mungu. Maana kaja nikawaambia nyinyi madada, usidanganyike na watu waliojiachilia free maisha yao, kwamba heri tu nipate mimba nizae nilee tu mtoto wangu, sina haja hata na wanaume. Pumbavu. Uliza wanaolea, uliza. Wacha kuchezea maisha wewe, wacha kuchezea maisha. Wewe unajua changamoto za kulea wewe? Unafikiri changamoto za kulea ni zile za changamoto za kupokea mimba? Tumbo lako peke yako unaweza kufika kila mahali, lakini tumbo ikiwa na matumbo mengine, hapo ndipo utajua. Unajua kuna watu hawajajua uchumi, hawajajua kutafutia mtoto. Kuna watu wengine wanafanya kazi si kwamba ni kwa sababu yao, ni kwa sababu ya mtoto wake akule. Unanielewa? Auliza hawa wanaolea. Uliza hawa ambao wana watoto. Kuna mtu anasema kwake anaita ni bahati mbaya, lakini wewe hiyo bahati mbaya ndio unataka kuendea. Naomba kama utachezea maisha. Nimekwambia kaa na wale ambao wanalea. Watakwambia sijawahi kuona mwanamke mjinga kama wewe. Mimi hata natamani huu mzigo Mungu anifanye nini? Anipunguzie. Kwamba anibariki na nikae mahali niko na amani. Na hata hao watoto wangu niwalee na niwalee kwa maadili mazuri, wasije kuja kuteseka kama vile mimi nilivyo. Huko nje usifikiri ni kuzuri. Usifikiri wale watu wanakuchekea saa hii kwa vile we watete we. We, chunga. Chunga.
Amen.
Chunga. Maisha. Mungu alikupakia akili, utembee na akili sana.
Amen.
Nilikwambia juzi kuna watu sasa hivi tumefundisha hapa wanatamani kama kwa nini niliteleza kabla sijafika hapa. Lakini kama ningelifika hapa nisingeteleza, ningekuwa makini. Moja mwanangu, kuna vitu vingine vinakuwa elimu. Wala usiwahi kujuta kwa chochote kilichotokea.
Amen.
Kila linalotokea Mungu ana sababu yake. Amen.
Amen.
Na hapo umepewa funzo na utawafunza wengine, na hata waliokufanyia mabaya watakuja kujuta. Mkikaa na wao mahali popote mnapokaa, wapatieni elimu ya hii maisha. Maana watoto wetu wengine wanapotea maana hawana watu wa kuwaambia. Amen.
Amen.
Na shetani anaweza kumdanganya mtu na njia yoyote. Nimekwambia kitu anachojali shetani, anachokiogopa sana kwa mtu, sio kuomba peke yake, sio kuenda kanisani peke yake. Hebu sikiliza pale Yesu alipelekwa. Alipelekwa wapi?
Amen.
Na Yesu ndio kanisa. Na akapelekwa kwa kinara juu hapo. Sikiliza.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Mji Alafu
mtakatifu. akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Hekalu ni nini?
Kanisa.
Kinara ya Katoliki huwa kwa mnara hapo juu. Na mnara unakaa mahali palipo na madhabahu.
Hapo juu. Alikuwa na Bwana Yesu akapelekwa mpaka hapo juu. Hapo. Sikiza vile alivyoambiwa.
Amen. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake,
Yes. Jitupe. Aha. Imeandikwa, atakuagizia malaika
zake,
watafanya nini?
Na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Unaona wahuduma wengi wameanguka kupenda kwa sababu ya kusujudia shetani. Huduma inakufa hivi hivi yeye mwenyewe. Niliwaambia kuna mashirika mengi yametokezea. Sijui kuna shirika gani, sijui ukijiingiza unajengewa kanisa, sijui whatever. Au hujui unaabudu nini? Hujui ni Mungu gani unaenda kuabudia. Na watu wamenaswa. Sasa umeanza kuheshimisha mtu kile atakachongea sawa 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 sawa. Kwa sababu umejengewa kanisa, umepewa nyumba ya kulala. Kahuduma kanaisha. Piu. Nguvu za Mungu zinakuondokea. Piu. Tamaa. Tamaa. Shetani akikufuata kwa huku, hata kuacha na kufuata kwa huku.
Ndio.
Kitu anachotafuta sana sana ni wale watu ambao wanamwabudu Bwana. Unadanganywa. Unazubaishwa. Unajiingiza. Amen.
Amen.
Sasa utabaki na kisomo chako kwa maana umesoma Bible study, lakini hakuna roho wa Mungu.
Yes.
Kuna mwalimu mmoja alikuwa anafundisha Bible study. Alisema hapa kwa hii shule ni uingie uje usome. Wewe mwenyewe usipokuwa na akili hakuna Mungu atakuongoza. Maana hata sisi tunaowafundisha tunalipwa. Na sisi tuko kazini. Tunawafundisha neno la Mungu. Na hata kuna walimu wengine yale tunaowafunza hawayafanyi kwa sababu wao wako kazi. Kwa hivyo huenda si vibaya kwenda kusoma. Ni vizuri kusoma. Lakini kusoma si kuongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho ni kufuata Roho wa Mungu vile atakavyo kuagiza. Watu wengi wamepotea by the way. Kuna mtu amesoma, lakini amejiingiza kwa tamaa. Sasa elimu inakusaidia nini? Unafikiri hawa watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa? Unaenda kwa ukubwa wa mtu. Alafu yule ambaye ametajirika kwa sababu ya miradi, anacheka yule, anasema mwingine anasema atakufa maskini, hakusoma. Amen.
Amen.
Roho wa Mungu unamfananisha na elimu ya dunia. Ni vizuri usome, lakini kusoma kwako kusikuinue sana kuliko kile ambacho ulikokipokea kabla hujasoma.
Amen.
Ehe. Ulikuwa na gani?
Nitaendelea
Na ukafupisha. Chukua hii, naona hawa wamelala.
Nitaendelea na ushuhuda wangu, lakini utakuwa mfupi kidogo sababu hiyo gari ya nyumbani ikinipita ni hiyo.
Ah, wao ni kuna gari ya nyumbani moja. Ni moja tu.
Ni hiyo ikipita, ile ambayo itaenda kusimama kwetu nishuke ndio niingie kwa boma. Ikipita ni hiyo mpaka sasa ni
Nyumbani ni wapi?
Ni Kizingo.
Unajua Kizingo?
Si Kizingo hii ya Mombasa. Kizingo ya huko.
Yaani mtu wa Kizingo yuko hapa? Ah, wewe wa Kizingo. Oh, Kizingo na Makamini ni moja. Haya.
Kuna watu wa Makamini? Oh. Ah, watu wa nyumbani wameletea kula. Ehe.
Sasa ilipokuwa hivyo, kuna wakati huyu yangu ni kama tulikuja tukakosana kwa sababu ya yeye alikuwa anataka niende ule upande anaotaka yeye, mimi nami kwa vile nilikuwa sijitambui, tukakosana, akatoroka akaenda kwao.
Kuna mtu ashaikosana na mume wake kwa sababu kwamba ameokoka? Ha? Yule mama na yule wengine wako hapa na huyu, wengine wako hapa na wenyewe mikono na huyu. Yule kwa sababu umeokoka. Sawa, atawatendea.
Sasa cha ajabu ni kwamba alipotoroka mimi nilikuwa nasimamia mtihani wa kitaifa kule upande wa Samburu. Sikupigiwa simu. Nilipofika nyumbani baada ya siku 3 KCPE ilipoisha, baba alienda akanikalisha akasema, achana naye huyu mwanamke maana ni malaya, amepigiwa simu na mamake aende akarudiane na wale watu wake aliokuwa nao zamani. Na wewe ukifika huko
Unaona mambo yanayotendeka kwa ndoa. Ah? Unaona mambo yanayotendeka kwa ndoa?
Anasema na sahihi ukifika huko utaenda kuambiwa na huyo mkwe wako wa kike kuwa yuko kwa mjomba wake, lakini hata kwa yuko kwa mjomba wake. Wewe achana na huyu mwanamke, mimi niko na pesa nitakupa bibi mwingine ambaye atakuwa anakufaa. Huyo achana naye aende. Lakini sasa
Inahuzunisha.
Mimi mwenyewe nikawa nikikaa hivi kwa sababu nilikuwa nimezaa naye mtoto mmoja.
So huyo mwanamke hata hayuko, lakini namhurumia huyo mwanamke. Kwa sababu ninaona hata kuna wanawake wengine hapa wanafanyiwa tu hivyo. Waume zao wanaambiwa kwamba achana na huyo mwanamke kwa sababu hakuna faida yoyote unapata huko. Achana naye tu. Wewe unakuta tu mume wako amebadilika bila kujua. Sawa tu. Kama Mungu alimtendea kwa huyu. Sawa.
Nikajituma mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa sitaweza kuacha mtoto wangu. Tulikuwa tumezaa na yeye mtoto mmoja wa kike, tukamuita Neema. Akasema achana naye kabisa, hata yule mtoto nadhani si wako, ni kama alikuja na mimba yake. Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nikifika kule nyumbani, mama mkwe ananikalisha, anasema wewe usipochunga utaachana na huyu mtoto wangu, alafu huyo baba yako hakupendei mema, kwa sababu mama mkwe ni kama naye huwa anaombeombea watu wakati mwingine.
Ilikuwa na huzuni lakini hapo nimecheka. Haya, endelea mwanangu.
Sasa nilipomchukua tuliporudi nyumbani, alipoona sasa mimi nami nimeanza kuwa na mhepa hepa, akasema ulisoma bure kijana, hakuna kazi utaandikwa. Sasa nikamuuliza, na baba wewe ndio umenisomesha, hata kama uko kwingine nimepanda mwenyewe, lakini mbona uniambie sitaajiriwa? Akasema hakuna shule utaajiriwa, na hata hizi za kuajiriwa na wazazi, boom members, utaenda lakini humalizi mwezi wala hata wiki mbili, utafutwa. Na ikawa hivyo kweli, ikawa kila shule nitaingia hivi, ni wiki ya kwanza ya pili, wale walimu wote wanakuwa against mimi kabisa. Hata mwisho nikionekana siondoki pale shuleni, naambiwa anatongoza wanafunzi. Basi wakati mwingine hukimbia kwa sababu nafuatwa na polisi. Wakati mwingine hata kuna shule hapa Likoni nilikuja nikafanya pale Ushindi, lakini nilipoona hali si nzuri, nikashikana na shemeji yangu anaishi hapo Ujamaa ya Zamandani, akasema hebu twende kanisani shemeji. Nikamwambia hapana, hata mimi roho ya kudharau mapasta nilikuwa nimeipewa. Akasema ukifika hapo Jerusalem hii shida
Ngoja, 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 ngoja. Amen. Aiwe. Sasa umefika hapo, tunaenda taratibu. Tulikuwa tunahitaji, maana hiyo ndio imefanya mbuzi imefika.
Akasema ukifika hapo Jerusalem,
Ukifika Hapo Yerusalemu
haya matatizo yako ni kama yatatatulika.
Haya matatizo we kuna mtu anasikia hii?
Yes.
Amesemaje?
Ukifika hapo Jerusalem tatizo lako litaisha.
Hata wewe nakuruhusu uchukue kamera. Chukua kamera simu yako. Yule akisubaa chukua kamera. Waruhusuni tu. Hata huu ushuhuda mimi pia unanijenga. We fanya umbea wenzako wakifika Yerusalemu. Twende sasa taratibu. Naona hata baba anachukua kamera.
Sasa Jumapili ya kwanza shemegi alisema hivyo, lakini nikasema siendi.
first Sunday
Jumapili ya pili akasema situende shemegi, nikamwambia leo hata hizo nguo sikuzifua makusudi.
ndio
Nikamwambia nguo zangu ni chafu. Akasema haya ni sawa, wacha nipe sabuni nizifue. Nikamwambia hazitakauka tu saa hii, wewe nenda, nitaenda next Sunday.
Ndio.
Lakini ilipofika hiyo Jumapili nyingine, mimi mwenyewe nilienda kwa rumu yake tuseme ile ambayo amepangisha, nikaongea na yeye nikamwambia kesho nataka nikaone huko Jerusalem uko vipi.
yes,
Sasa ulipokuja Jumapili nikaja na yeye, alikuwa amejifungua mapacha watoto, nikabeba mmoja na yeye mmoja, tukaja tukakaa hapo.
ndio
Lakini kwa kweli nilipoingia tu hapa kanisani, roho iliniambia umeingia mahali ambapo siko, simama na uende. Sasa nikifika pale,
Ngoja. Yaani ulipoingia, unaona shetani anafuata mtu mpaka kanisani. Alipoingia anaambiwa hivi, simama na utoke. Uende kabisa. Twende, naona hii volume itaipandisha sasa.
Sasa nilisimama nikiwa haya maeneo. Nikasema acha tu nitoke tu pole pole, sitakimbia, lakini kuna watu walikuwa wananiambia tumekufuata, twende kimbia.
Thomas, huwa saa zingine usiruhusu watu kutoka. Wengine huwa wanawafuata hapa ndani. Ukiona yule mzee anakukataza saa zingine tulia. Kuna watu wengine wamekufuata.
Nilipofika pale mlangoni, nafikiri ni yule ndugu pale akanizuia.
ndio
Nilimjaribu kumdanganya nitoke.
Pigia Yesu makofi kwa sababu ya Thomas. Wewe, njoo nikuwekelee mkono. Uwe na macho ya kiroho. Katika jina la Yesu. Yeyote atakaye kudanganya kwa sababu mapepo yake hatapita hapo mlangoni. Katika Yes. Yeah.
Sasa kutoka. Akasema hapana.
Kimeumana.
Nikamlazimisha sasa, nikamsukuma, tukaanguka sote huko nje na mimi nikapata nafasi nikahepa.
Thomas anafanya kazi ngumu.
Lakini nilipofika pale mbele miguu ilikataa kukimbia.
Yesu akiamua kukuokoa haufiki mahali. Haufiki mahali. Yes.
Kaa kwa sababu nguvu ghafla.
Miguu ikakosa nguvu ghafla.
Pale na nilipokaa tu yule ndugu alikuwa amefika na wenzake wakanibeba.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yes, endelea.
Baada ya hapo chenye kilipata sikutambua vizuri kwa sababu mwili ulikuwa unawaka moto.
ndio
Niliporudiwa tena na fahamu, nilijikuta nimefungwa leso hapa miguuni na nyuma pia.
Kufunga leso, makofi yao wako wapi? Kila huduma unayoifanya na maana yake.
Baada ya hapo tu nilitoka nikiwa mchovu, nikaenda pale na nilipopangisha pale jamaa.
Yes.
Lakini kwa kweli nilihisi kitu ni kama kuna utofauti ambao uko katika mwili wangu.
Amen. Yes.
Hata nilipofunga shule nilienda nyumbani, kufika nililala, kulipokucha bibi yangu aliniambia tena, wewe kuna kitu umebadilika wewe.
Mabadiliko yanaonekana. Mabadiliko yanaonekana. Mabadiliko yanaonekana. Yes.
Baada ya hapo tulifanya tu shughuli zetu za kawaida mpaka ilipofika mwezi wa tuseme ni huo huo wa 11 nilipotoka huku. Baba alikuwa ananidai pesa zake kwa sababu nilimuomba 25,000 na ikawa nikahonge kazi ili niajiriwe. Sasa akawa ananiambia kuwa wewe naona hutanilipa lile deni langu, na kwa sababu hutanilipa basi itabidi sasa tukubaliane neno moja, aidha turudiane kama zamani ama unilipe pesa yangu. Kwa kweli sikuwa na msaada wowote wa kupata pesa, kwa sababu hata huku shuleni nilikuwa nimefanya kufukuzwa. Nikawa pale, ilipofika jioni yake nikashikana na mtoto wa ndugu yangu tukaenda kwa mto kutafuta hawa samaki tunaita mabeshi. Kwa kweli hiyo siku nilikuwa ninife kwa sababu nilitolewa ndani ya maji, nilikuwa sijielewi vizuri. Niliporudi nyumbani sasa, kukaja mwanajeshi ambaye ni rafiki yangu, nilimfunzia mtoto wake Muungano Academy pale Samburu. Akanambia, pole rafiki yangu, maana hata kutoka kule mtoni nilifanya kuletwa na vijana. Akawa amepewa pesa na baba kuja kulipa baba pesa yake. Alikuwa amechukua 300,000 kwa mzee. Sasa akaniita nikamsumulia matatizo yangu, mwisho akasema anakudai pesa ngapi huyo baba? Nikamwambia ni 25,000. Akasema Jumamosi njoo nyumbani. Nikaenda nyumbani.
Na usikiza muujiza huo.
Nilipofika kule nyumbani, alichinja kuku.
Na usikiza.
Nikala, nilipomaliza akasema ulifunza mtoto wangu hata saa hii kwa university ni kwa sababu yako. Kwa 25,000 nenda kamlipe baba yako.
Ngoja, unakumbuka hiyo kitu? Alikuja akiongea hapa. Yes, ndio.
Mwisho nikaenda kwenye nilikuwa nimeficha hawa mbuzi. Hawa mbuzi tuseme hata si huyu, ni mama yake sasa.
Mama.
Kwa sababu baba akigundua kuwa niko na mbuzi, angemalizana na mfugo na pia mimi mwenyewe nami bado alikuwa anataka kuniua.
Kuna siku alikuwa mlisema anataka kukuua.
Nikaenda nikachukua hawa mbuzi sasa. Sasa akawa hawezi kuongea sana kwa sababu ile pesa yake nilikuwa nimefanya nini?
Nimeshamlipa.
Nimemlipa. Akasema mbuzi unawapata wapi? Mbona kila kitu unapanga na bibi yako? Kwa nini huwezi kaa ukapanga na baba yako?
Kwenda. Kwenda. Baba witch. Witchcraft.
Sasa kutokea hiyo siku akakaa na ndugu zangu wawili wakubwa.
ndio
Akasema huyu amebadilika, na kwa sababu amebadilika aondoke hapa nyumbani na bibi yake.
Anakufukuzwa sasa.
Ananifukuza sasa. Lakini nikasema wacha tu Mungu afanye kazi yake.
Kabisa.
Kwa sababu huku pastor, nakumbuka maneno yako vizuri.
Nilisemaje?
Ulikuwa umeniambia kwamba pale ambapo walikuweka watakutafuta wakukosa.
ndio Wanakutumia kwa masaa yao, watakutafuta hapo, watatafuta picha yako hawataiona, watatafuta picha yako hawataiona, watatafuta nyota yako hawataona, watatafuta watoto wako hawataona, watatafuta kazi yako hawataona, watatafuta ndoa yako hawataona. Umepotea, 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 umepotea.
Utapita katikati yao, utawafanya ngazi ili upande juu. Kila chochote kilichopelekwa hapo na wewe mwenyewe huko unajua hapo, nasema lolote lililofanyika kwa siri, na wao ndio wanakutumia. Wataenda kuangalia kwa misimu hawatakuona, wataangalia kwa machupa hawatakuona. Nyota yako haitaonekana, ndoa yako haitaonekana, hautatumiwa na wachawi, hautatumiwa na majina. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walivyokutumia miaka iliyopita inatosha, walivyokutumia wakati unaingia hapa inatosha. Wewe ni mtu wa machozi tu, wewe ni mtu wa kusingiziwa, wewe ni mtu wa huzuni, wewe ni mtu wa kilio. Imetosha, imetosha. Enough is enough. Wachawi wote, maadui wote, enough is enough. Imefika mwisho, kunyanyaswa, imefika mwisho, kurogwa, imefika mwisho, kurogwa, kurogwa, kurogwa. Yaani wanatumia nyota yako, miaka inazidi kusonga.
Sasa huo huo mwezi wa 11 tulipokuwa tumechukua hawa mbuzi, nikamwambia bibi yangu kule ambako niliombewa niliahidi, na saa hii hawa mbuzi venye tumewapa, nimepata pesa nimelipa na tumekuja na huu mfuko hapa nyumbani. Kwanza baba akanambia tuchanganyeni huu mfuko. Nikamwambia mimi siwezi changanya kwa sababu mara ya kwanza niliziuza zote kwa sababu ya maneno ya pale nyumbani. Nikasema hapana, saa hii wacha nisimame mimi na bibi yangu. Akasema huyo mwanamke anakutoroka wakati wote, lakini baba yako utaishi naye milele. Nikamwambia ni sawa, wacha atoroke. Kama hii ndoa ni iandikwe itavunjika, wacha niishuhudie ikivunjika leo. Basi nilipotoka huku nilikuwa na nguvu na mamlaka ya kujibu.
Usiwaogope, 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 usiogope, usiogope, usiogope. Wakikutishia usiogope, wakijambo usiogope, wakikuroga usiogope, wakikutishia usiogope. Mwanangu, uko na mahali pa kutegemea. Biblia inakwambia usiwaogope hao, usiogope. Maliza.
Ulipo huo mwezi wa 11 ulipofika tarehe 18 ndo akazaliwa huyu mbuzi.
Ndio.
Mwezi wa 11 mwaka uliopita tarehe 18 akazaliwa mchana.
Ndo akazaliwa. Hebu njoo baba. Akazaliwa kwa sababu ya ahadi. Baba, huyu bwana ameleta mfugo wake baada ya kuweka ahadi ya yale uliyomtendea. Alikuwa anaona atakufa, alikuwa anaona atasambaratika, lakini Bwana ulipomleta mahali hapa, jinsi ulivyotumia kanisa lako pamoja na watumishi wa Bwana, oh Mungu wangu, Baba aliona ushuhuda, aliona muujiza, na hayo yote alipozaliwa huyu mbuzi, hiyo miaka yote amekuwa mpaka amefika hapa, akasema ni lazima nimlete, naye amekuja naye. Baba, usimwache aliyeleta, usimwache baba yangu, nenda ukampiganie zaidi, ushuhuda ikazidi, ukazidi ushuhuda, ukazidi baba yangu. Ninasema hivi, yeyote atakayemnyoshea kidole kibaya, basi Mungu kimrudie mwenyewe. Yeyote atakayemtamkia maneno mabaya, yamrudie mwenyewe. Akitamkia mifugo yake, imrudie mwenyewe. Akitamkia familia yake, imrudie mwenyewe. Akitamkia kazi yake, imrudie mwenyewe. Baba, ukamfunike kwa mabawa yako, maana yote Baba uliyotenda hakusahau, bali amekumbuka mpaka ameleta ahadi yake. Yesu nawe Baba Yesu ukamtendee zaidi na zaidi, makuu makuu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya mtumishi wako.
Uliyemleta mahali hapa Bwana, ameona ukuu wako, sio mimi, ni wewe. Mimi ulinitumia kama chombo ili akasaidike, na sasa mahali alipo anafurahi, na ndio maana amekuja mahali hapa. Bwana ukamzidishie, usimwache, maana ni wachache sana ambao wanaweza ombewa wakatendewa na wakarudi na shukrani. Asante Mungu wangu, usimwache, bado ukambariki.
Wacha nimalizie.
Ehe.
Hata naona huyo kondakta ananipigia simu.
Ehe.
Sasa huyu mbuzi alipozaliwa, ilipofika jioni, nikakaa na mama yake Neema, nikamwambia huyu mbuzi tutamuita Mkombozi.
Haleluya. Wacha ahadi feki feki. Ukiamua kuahidi kitu chako na Mungu timiza. Wakati wa kubarikiwa usisahau yale uliyoongea.
Na tulipomuita Mkombozi tukamuombea, na huyu mbuzi kwa kweli hakushikwa na shida yoyote.
Wa JERUSALEM. Wa JERUSALEM. Wa JERUSALEM. Hebu maliza.
Ilipofika mwezi wa kwanza nikapata shule pale Maiyini Primary School ambayo ni ya karibu.
Baada ya kuwa mbuzi amezaliwa, ukasema huyu ni mkombozi, maana mambo yameanza kubadilika. Naye Mungu akachukua, kwa sababu umekumbuka maombi mahali ulipoombewa, mambo yakaanza kufunguka.
Kabisa. Nilipoajiriwa pale Maiyini, basi story ilikuwa niliingia mwezi wa pili Maiyini tarehe 3. Basi ikawa kila jioni sasa wananiulizia, maana wamezoea nikimaliza wiki 2 nimerudi nyumbani. Wakawa wanaulizana wale wakubwa zangu, wanasema tena bado uko Maiyini? Maana kuna wakati mwingine kuna mwalimu mwingine alipatwa na shida ya mkono, ikawa nampeleka na pikipiki yake. Sasa ilikuwa ile njia ya kuenda Maiyini sishiki hiyo, naenda mpaka Makameni, nachukua yule mwalimu mwenzangu naenda naye Maiyini. Sema mbona ulibadilisha shule tayari ulifutwa? Nikamwambia bado niko Maiyini. Akasema ni sawa, lakini siku hizi umemaliza muda mrefu kidogo.
Wanakuchunguza, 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 wanakuchunguza.
Vipi? Hakuna kesi yoyote, walimu wenzako wanakupenda hapo?
Bado.
Nikamwambia sijakuwa na kesi yoyote, na hata saa hii niko shuleni na walimu wote ni marafiki zangu, sina shida sasa hivi.
Sema amen, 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 amen. Yes. Tukae. Wacha malizie. Kuja karibu mwenye kamera. Wacha na yule. Kuja karibu.
Hata juzi kuna yule mama ambaye anatupikia pale shuleni.
Ndio.
Huwa pale Kizingo kuna project ya vitalu.
Yes.
Alikuja hapo vitaruni akaongea na baba.
Alikuja hapo vitaruni akaongea na baba. Wacha niongee hapa kwa kamera. Alikuja hapo vitaruni akaongea na baba.
Alipofika kule shuleni akaniambia, basi wewe ni kama pale nyumbani hautakani ufanye kazi.
Ndio.
Nikamwambia kwa nini?
Ehe.
Anasema mbona wanasema wewe kazi yako ni kutongoza wanafunzi? Nikamwambia na tangu nije tarehe 2 mwezi wa 3 mpaka sasa hivi umefikia mwezi wa 9. Uliwahi kunisikia na kisa chochote? Anasema wanakuonea, lakini naona kuna mabadiliko maishani kwako.
Wacha watu washuhudie mabadiliko yako. Wacha watu washuhudiane wenyewe kwa wenyewe. Hey! Endelea.
Juzi kabla sijakuja huku palikuwa na vurugu pale na wale bibi, kwa sababu huyo ndugu yangu mkubwa alioa bibi wawili.
Ehe. Ndio.
Sasa akamwambia wewe siku hizi na huyo bwanako tunamuona hamjali kitu siku hizi, yani kama mnalitawala hili boma.
Ai, yaani kuna mabadiliko mpaka unaonekana kuna wengine unawatawala.
Hakika utawasumbua wengi. Endelea.
Sasa jioni yake baba akaita mkutano, tukakaa kama family pale. Akasema hebu nataka nisikie, mbona huyu bibi yako anakosana na hao wengine? Sasa mimi nikamwambia basi kama yeye alikosana na mimi nilikuwa shuleni, hebu muulizeni kisanga ilikuwa ni nini? Kumbe ni watoto tu walipigana huko njia ya shuleni, watoto wangu wawili, Neema na Nelson. Lakini hiyo ikafatwa kama ni kisa cha kuwa sasa baba aulize familia zote mbili.
wanatafuta sababu
Alafu yule ndugu yangu yule mkubwa sasa akamwambia baba, huyu sahihi usimsaidie na pesa yoyote, alafu hapa nyumbani ahame, maana tumejaribu kumfatafata ni kama ametushinda sasa, so hata bora atafute mahali kwake ajenge.
Utawashinda. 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 Utawashinda.
Na huo ndio mwisho wa ushuhuda wangu. Na katika nafsi yangu, acha niseme tu kweli.
Sawa kabisa.
Ningekuwa karibu na hili kanisa, ningekuwa nalala hapa ndani.
Wewe, na mtu yuko hapa hapa karibu anakuja hapa sijui saa ngapi. Kukosa nidhamu, kukosa utu, kukosa kujali Mungu. Anamtembeza Mungu anamweka kwa mfuko. Na uko hapa hapa tunakuja tena unatujisia. Mwenzenu anatoka jana, alitoka saa 4 anafika hapa saa 11. Tena amebeba mbuzi. Wewe hapa hapa tu mahali unatembea na miguu. Alafu Mungu nipiganie. Soma maandiko, angalie wale waliokata safari kwa ajili ya kumtafuta Yesu na walimuona. Wewe angalia.
Ningependa kuahidi tena kwa sababu sasa naona kama yameshika njia.
Hata mimi naona mwelekeo. Hata mimi naona mwelekeo. Na mimi nakwambia hivi. Ngoja na mimi niweke ahadi ya Mungu. Huyu jamaa si ni mwalimu. Huyu jamaa si ni mwalimu. Na amesoma na kuna degree yake. Na mimi namwambia hivi, atakuwa na shule yake, atakuwa na gari,
atakuwa na shule yake.
Yes! Baba, mupe shule yake. Mupe shule yake. Mupe shule yake. Moyo unaokujali namna hii, moyo unaokuheshimu namna hii, huwezi acha hivi hivi. Lazima jina la Bwana likatukuzwe zaidi pale. Mahali popote atajenga shule, kutakuwa na kanisa la Yerusalemu, na watu watakuja kuabudu hapo, na yeye ndo atakuwa mtumishi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wangu, maana umetenda hii. Hii imeenda. Hii imeenda.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo amenitengenezea.
Ndio.
Naomba yakiwa mazuri na yatakuwa. Nataka hiyo siku. Sitasema ni siku gani. Lakini kama Mungu amenibariki zaidi, kwa sababu hata huu mfugo huu uliambiwa maneno mengi, lakini saa hii venye wamezaana huwa naulizia wamezaliwa wangapi, wamezaliwa wangapi.
Haleluya. Kuna mwanangu mmoja aliniambia mifugo yake inaisha kufa. Nikamwambia kwa sababu hujasimamisha kitu madhabahuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hawa mbuzi saa hii wamefika 14 tuseme. Na kupitia hawa mbuzi nataka nipate ng'ombe mmoja tu jike. Naomba Mungu wa Yerusalemu asikie.
Nataka wa kiume. Akiwa wa kiume atakuja hapa.
Ishakuwa. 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 Sijui alitoka na fare pesa ngapi huko mahali alitoka. Na si kwamba tunamregeshea fare yake. Nataka tu nipate 1500 tu. Nipatieni 1500. Hata kama nitapata mahali 100 100 100 100 100. Hata kama nitapata tu 100 100 100 100 100. Hesabu hii. Wewe wacha kukaa huko, hesabu hii. Haya, anza kuhesabu hapo. Hesabu, piga magoti baba. Haya. Baba uishie milele. Naye amekumbuka amefika hapa Bwana. Baba yangu, vile amekuja Mungu, usimwache akaenda bure. Wacha aende na ushuhuda mwingine, wacha aende na muujiza mwingine, wacha aende na matendo mengine, akashangaze zaidi Bwana. Hiyo shule akakubalike, akafanywe kuwa mkubwa wa hiyo shule, na hata yeye awe na mipango ya kufungua shule yake. Kile ambacho amekitamka Bwana, kwa hiyo ng'ombe, Mwokozi wangu, najua hili jambo linaenda kutimika. Hata mke wake baba yangu, baba yangu Masioka wafinike, hiyo familia uifinike na damu yako baba yangu, uifinike baba yangu, ikawe familia ya kuheshimika katika jina la Yesu. Huo msimamo niliousikia katika huyo mwanamke Baba, huo msimamo niliosikia katika huyu mwanamume Baba, wakapendane zaidi, hata ndoa yao ikaigwe mfano kwa vile ambavyo unaenda kuachilia hizo baraka Baba. Wacha ukaachilie baraka, baraka za fedha, baraka za uzima, baraka za ulinzi, baraka za kuinuka, baraka za kufanikiwa katika jina la Yesu. Chochote watakachofunga kikawe cha baraka, chochote watakachomiliki kikawe cha baraka, chochote watakachoshika katika mikono yao hakuna kitakachoondoka, bali kitaongezeka, hakitapungua katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea, anasafiri sasa, anaenda nyumbani, mahali anaenda Baba ndipo mahali anatoka, na mimi namwombea ulinzi Bwana akitoka mahali hapa, ulinzi Baba akiwa barabarani, ulinzi Baba akifika nyumbani, pamoja na familia na jamii zote katika jina la Yesu. Asante Mwokozi wangu, maana wewe ni Mungu unayeweza na unakamilisha yote. Nami nimemwombea Baba, nikijua baba yangu unamsafirisha salama. Baba yangu alikuwa amekataa hata fare, lakini hii Mwokozi umenigusa tu mimi mwenyewe, nimupatie tu Bwana, ili hata yeye akanunue maji, aseme pastor amenipatia. Naomba Mungu wangu ukayatendee haya katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Malomba, mupeleke stage na ile pikipiki, usimuitishe chochote. Ukihitaji njoo. Ya? Ya, nipe.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba ndugu zangu wa Jerusalem, naomba tuachane tu mwili, lakini kiroho tuwe pamoja. Na naomba Pastor,
Yes.
hawa ndugu zangu wa kiume wasaidie na namba yangu, munipigie, munitie moyo jamani, niko na vita kule nyumbani.
Ndiyo. Sawa.
Ameongea jambo zuri sana.
Maana hata kuna wakati nikilala roho huja akaniambia leo usiende kanisani, na ni kweli siendi.
Mzee wa kanisa Haya, weka namba yako kwa mzee wa kanisa. Haya. So ukihitaji namba yake utaiona hapa kwa mzee wa kanisa ama ukuje kwangu. Mungu akubariki.
La mwisho,
Ndio.
naomba huyo roho ambaye yuko katika nyoyo zenu, nyinyi watu sijui niwaiteje, na watafutia jina lakini silipati. Mbona nikija hapa Jerusalem nakuta ule moto ni kama wapanda tena.
Hebu njoo brother.
Uko wapi yule dadangu mwenye amehubiri hapa? Hebu aje tafadhali.
Yes.
Yesu asifiwe. Mimi huwa napenda kusema maneno ya pastor. Mimi ukiona nimesimama na nalia, jua kuna pahali amegusa ndipo katika moyo wangu. Sasa sio heti nampa zawadi kwa sababu wengine hawafanyi hivyo, ila jamani, hebu niacheni ni zawadi huyu mama.
Alafu nigagie. Ah, sitaki. Wewe unaona hii inafanana na hiyo. Wewe unaona inafanana na hiyo. Amen. Kilinde kilichoko ndani yako. Usizubaishwe na hizi hu hu hu. Linda wewe mwenyewe mbali na hiyo hu hu. Haya. Shalom. Shalom. Mwalimu mchukue. Mungu awabariki, aende salama. Haya. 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 Ah, njoo tupige picha na huyu mbuzi hapa. Haya, tupige picha. Mpaka wameguswa wakaona heri watuletee mbuzi. Mungu akaweze kuwazidishia na akaweze kuwabariki na wale wanaokumbuka yale Mungu amewatendea. Ndio maana tumeletewa mbuzi, na si yeye tu, bali hata wengine mkibarikiwa, kumbukeni mahali Mungu amewatoa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kutafuta simu kubwa, alafu hii service ya leo mtanitumia na hizi picha ili bibi yangu naye aweze kutia flash kwa TV na aone kilichofanyika.
Sawa, sasa haya, ngoja nirahisishe hii. Wale walio na smart TV, ukiwa mna smart TV, ukienda kwa YouTube ukisearch Jerusalem Fire Church Likoni, utapatana na kila service zote zinazofanyika hapa. Lakini ukitaka tukutumie private pia tunakutumia. Lakini kila kitu kinachofanyika sasa, wengine wanaona live na wengine wanangojea baada ya kuwa tumepost. Kwa hivyo Mungu akubariki na amani ya Bwana iwe nanyi, kwa sababu tumebarikiwa baada ya mtoto wa Bwana kumbariki pia yeye.
Haya, niwacheni niende jamani.
Haya, haya, tunakumbuka.
Jerusalem ni mahali pa amani.
Haya, haya, haya. Haya, haya. Ha? Bye, bye.